Yenye heshima, na nyuma jina hilo lenye uzito yupo Brandina William Chagula. Alizaliwa tarehe 28 Julai mwaka 1984 katika ardhi ya dhahabu ya Shinyanga, mtoto wa tano kati ya 10 katika familia ya Mr. and Mrs. William Chagula. Alikuwa katika mazingira ya kawaida, lakini aliyebeba maisha kwa ndoto zisizo za kawaida. Akiwa binti mdogo alipanda madarasa kama mtu anayepanda mlima wa hatima. Akaanza katika shule ya msingi Bugoi na kuhitimu mwaka 1996. Kidato cha kwanza alikianza Buluba Sekondari, akaendelea Kanawa na hatimaye akavua jola sekondari katika Green Secondary School mwaka 2001. Lakini moyo wake haukupenda kukaa kimya. Akiwa Global College Clock Tower akisoma hotelia, sauti ya ndani ilianza kunong'ona. Sanaa ilimwita na hakusita kuitika. Mwaka 2002 mlango wa Kaole ulifunguka na msichana aliyejaa ndoto aliingia. Hapo ndipo dunia ilikutana rasmi na kipaji kinachoitwa Johari. Alivutiwa na wakongwe Aisha na Waridi, akajifunza, akakua na akang'ara Kaole ikiwa jukwaa, lakini moyo wake ukawa taa. Aliigiza katika tamthilia nyingi: Taswira, Tufani, Zizimo, Utandu. Ndani ya kila wahusika aliuvaa uhalisia kama ngozi yake ya pili. Lakini kama ilivyo bahari, Kaole ilianza kusambaratika. Johari hakusita, akachukua hatua, akajiunga na Mtitu Game First Quality, ambapo alizidi kung'ara kwenye filamu nyingi. Johari namba 1 na 2, Sikitiko Langu, Dangerous Desire, Bed Rest, Best Friend, Riziki, Fake Pastor na nyingine ambazo hadi leo bado zinaishi mioyoni mwa watazamaji. Mwaka 2007 alichukua hatua ya kishujaa, akaanzisha kampuni ya RJ akiwa na Vincent Kigosi maarufu kama Ray. Na hapo akavaa kofia mpya, msanii na mzalishaji. Filamu yao ya kwanza ilikuwa Revenge, Bad Luck, Wrong Hope, Peace of Mind, Fair Decision zikafuata na kazi nyingine nyingi zilizotengeneza historia. Mwaka 2019 Johari akaachana na RJ, lakini kama nyota isiyoanguka, mwaka 2021 alizaliwa upya, akaanzisha kampuni ya Lokoma Empire, ndoto mpya, dira mpya, akiwa na Chief Kikombe. Walizindua televisheni na redio ya mtandaoni, vipaza sauti vya vipaji vipya na vyenye kuendelea kung'ara. Chini ya bendera ya Lokoma, tamthilia kama Maji ya Shingo, Lawama, Wimbi, Yolanda zikazaliwa, zikapeperusha bendera ya sanaa ya Tanzania hadi mataifa jirani. Na kwa mara nyingine Johari akawa daraja kati ya vipaji vya nyumbani na wale wa Afrika ikiwemo Nigeria. Umahiri, ubunifu na ubora katika sanaa umemletea heshima na tuzo nyingi kitaifa na kimataifa, ambapo mwaka 2005 alipata tuzo ya Upcoming Actress ilizotolewa na Risasi Awards. Mwaka 2007 alipata tuzo ya Best Actress ilizotolewa na Risasi Awards. Mwaka 2009 alipata tuzo ya mtu mwenye ushawishi zaidi Tanzania. Mwaka 2010 haukumtupa hivi hivi, akapata tuzo ya mwigizaji bora wa kike. Miaka 4 baadaye akatunukiwa tuzo ya mwanamke jasiri. Miaka 20 baadaye, yaani mwaka 2021, Mama's Gala Awards wakampatia Johari tuzo ya heshima. Mwaka 2023 na 24 Zikomo Awards wakamtunukia tuzo za mwigizaji bora wa kike kusini mwa Afrika. Mwaka huo huo 2024 MVAA Awards za Nigeria wakampatia tuzo ya mwigizaji bora wa kike Afrika Mashariki. Ulipotimu mwaka 2025, The Young Achievers Awards nchini Rwanda wakampatia tuzo ya mwandaji bora wa filamu na tamthilia Afrika Mashariki. Leo hii Johari si jina tu, ni alama, ni sauti ya mwanamke aliyekataa kupotea kimya. Ni msanii, ni mzalishaji, ni mshauri na bado ni mwotaji. Ndoto yake haijaishia hapa. Anataka kuwa producer wa kimataifa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na kila hatua anayochukua inampeleka karibu zaidi na lengo hilo. Nje ya kamera na scripts, Johari anapenda muziki, filamu na ukimya wenye sauti ya sanaa. Huyu ndiyo Johari aliyezaliwa kwa jina, lakini ameishi kwa alama, na alama hiyo haifutiki.